Jana nikapokea simu mzee mmoja ananiambia alienda kwa nabii akaambiwa Bwana ameniambia kuna milioni 100 zinakuja. Ila maserafi na makerubi wanataka watolee fungu la 10. Maserafi na makerubi wanataka watolee fungu la 10 ili milioni 100 ije. Na maserafi na makerubi mtawajuaje? Akamwambia kuna wazee wanne. Hawa wazee wanne laki mbili mbili. Sio laki ngapi hizo? 8. Kuna wazee 24 laki laki moja. Hawako 24, milioni 2 na laki ngapi? Jumlisha milioni 3 na laki. Mzee akaambiwa kuna milioni 100 utapewa kama zawadi. Kwa sababu mzee alikuwa anajihusisha na mambo ya madini madini. Kwa akaambiwa Mungu ataamua kukutunuku, sio kwa sababu mgodi unatema. Mungu anakupa tu mzigo wa milioni 100, lakini maserafi na makerubi wanadai hiyo kitu. Mzee akaenda akapambana, akauza vifaa vyake. Maana akaambiwa hutatumia nguvu. Kauza mashine ya kuchimbia madini na nini ili apate hiyo hela. Akampelekea mtumishi. Mtumishi, mzigo huu hapa. Ongea na maserafi na makerubi na kila kitu, mambo yakae sawa. Mapema jamaa akaweka hela yake hapa akatulia. Akamwambia maserafi na makerubi, fanyeni kazi yenu. Tendeni. Akamwambia muda gani? Akamwambia haitazidi miezi mitatu. Haitazidi miezi mitatu. Jamaa akavumilia, miezi mitatu ikafika, hamna kitu. Lakini kumbuka alimwambia usiache kuchimba, uendelee kuchimba. Baada ya miezi mitatu akarudi, akamwambia mzee, lile jambo halijatimia. Akamwambia ulisahau sharti moja. Sharti gani tena? Fungu la 10 la makerubi na maserafi nilishawapa. Nimesahau nini tena? Akamwambia kuna malaika anayeleta ujumbe. Unakumbuka Danieli aliomba muujiza wake ukaachiliwa, ila ukazuiliwa na nani? Na mkuu wa Uajemi. So ilibidi malaika Gabrieli atoke amletee jamaa ujumbe kwamba mbona tayari, endelea kuomba. Wewe hujatoa sadaka ya malaika analeta ujumbe. Ni shilingi ngapi hiyo sadaka na itachukua muda gani? Akasema hawa wana tabia ya kuamshwa na sadaka nzito. Wana tabia ya kuamshwa na sadaka nzito. Sasa nzito ni vipi? Akamwambia tafakari, ukisikia neno zito kwenye issue ya sadaka unaelewa nini? Mzee akaenda akatafakari akasema milioni 1 sio nzito. Hapana. Milioni 2 sio nzito. Hapana. Lakini haiwezekani huyu malaika mmoja wa ujumbe ale hela nyingi kuliko maserafi na makerubi. Kwa hiyo milioni 1 inatosha. Akaenda milioni 1. Akamwambia malaika wanavaa mabawa, bado vazi la malaika. Mzee, hili vazi la malaika lipoje? Hujui mzee, hajui Biblia sasa. Kaona tu nabii anatabiri vitu TikTok. Akamwambia nitajie bei ya vazi hili alivyotajiwa. Akamwambia 300,000. Mzee kaenda akajipanga, kaleta milioni 1 300,000 hii hapa pa. Imani ni mbaya sana na imani ni nzuri sana. Jamaa akaombewa bana. Alivyoombewa alivyoenda kule akapata madini kweli. Kweli kabisa madini kapata. Kweli kabisa madini kapata. Yakaenda yakasafishwa, sio yakafanywa process na kila kitu. Tuingize sokoni sasa. Tukaambulia milioni 1,200,000. Kwenye milioni 100. Akarudi nayo. Mzee, ahadi yako ulioniambia hatimaye Mungu amefanya. Akamwambia milioni 1,200,000 ni fungu la 10 la milioni ngapi? 10. Itoe. Wewe mzee akafika mahali akamwambia nikwambie kitu. Hapa katika nimeishi maisha matumaini makubwa sana. Nikiamini nitapata milioni 100 muda wowote. Nimegundua kwamba kumbe ukiwa na matumaini ya kupata unaweza ukaishi maisha mazuri, ukafa maskini lakini hujafa na pressure. So mimi nimeamua tu niishi kwa matumaini. Mungu akinipa na anipe, asiponipa asinipe. Na hii milioni 1,200,000 sikupi. Nitaishi kwa matumaini kwa sababu umenifundisha jambo moja tu. Nikiishi kwa matumaini sitateseka. Nimekuwa nikitamani muda, nikijua muda wote napata utajiri muda wote. Na nimekuwa sina stress, nikiamini muda wote kitu kitatokea. So naenda na imani hii hii. Mzee akatoka zake. Juzi ameona unabii wa Simba na Yanga jana ndo ananipigia, ananisimulia. Nikachoka. So na wewe hapa usiponyanyuka ukajua kusudi la uwepo wako duniani, utakuwa mtu wa kudanganywa kwamba maserafi na makerubi wanataka kula.